Naam, vipi Wakenya watazamaji, hujambo? Na mimi si jambo hapa, nipo hapa katika jiji la Nairobi, na leo hii tupo na Wakenya hapa kuzungumzia masuala ambayo yameweza kuibuka hivi baada ya Donald Trump kuweza kuapishwa na kukuwa rais mpya wa pale Marekani. Kuna baadhi ya mambo ambayo ameyazungumzia ambayo sasa hivi yamekuwa kizungumzi huku nchini Kenya, na baadhi ya mambo kama hayo ni ufisadi ambao unaenea katika nchini ama Afrika, haswa hapa Kenya. Tunaangazia masuala kama hayo, na nipo na rais wa bunge la hapa nchini Kenya ambayo inajulikana sana, inaangazia masuala ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya na kumkosoa rais iwapo ataenda kinyume na masuala ambao Wakenya wanahitaji kufanyiwa. Kwa hiyo nipishe tu niweze kuzungumza naye tujue ufisadi sasa hivi kwa Kenya, tutapigana na ufisadi namna gani? Karibu sana.
Shukrani sana mtangazaji Muru wa Masi.
Naam.
Na mie nashukuru sana kwa majina.
Karibu sana.
Kwa majina mie ni Hagai tenye mie ndio spika wa Bunge la Wananchi la Kitaifa.
Naam. Naam, tumeona baada ya Donald Trump kuweza kuapishwa kule Marekani, amezungumzia baadhi ya mambo akisema kwamba hivi watu ambao wako pale Marekani ambao wamekuwa kule illegally wataweza kupelekwa makwao, akisema pia hiyo ni kumaanisha kwamba kila mtu aende ajenge kwao na kila mtu akae kwao. Na baadhi ya mambo kama hayo tumeona aliyekuwa rais wa hapa nchini Kenya wakati mmoja Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kusupport yeye 100% akisema kwamba ufisadi utaweza kuisha, na akasema kwamba kama hatuwezi tukajua sisi kama wananchi zile resources ziko hapa, basi ufisadi utaendelea, na akapongeza Trump sana. Je, unafikiria kwa nini haswa viongozi ambao wako hapa nchini Kenya kwetu hawawezi wakahudumia Wakenya na kutumia zile resources ziko hapa? Maanake zipo. Tukiangazia Kenya kuko na gold, kuna copper, kuna crude oil, na hizo vitu zina extractiwa na kupelekwa nchi zingine kutajirisha nchi zingine. Je, tufanye vipi? Na labda shida ilianzia wapi?
Kwanza kabisa mie nakushukuru kwa kuja leo katika Bunge la Wananchi la Kitaifa.
Naam.
Shukrani sana. Nikianzia mada ni kwamba mie nimekuwa shabiki sugu wa rais wa sasa wa Marekani kuanzia mwaka 2015 wakati alijitokezea kuwania kiti hicho, na nilimuunga mkono mwaka 2016, ingawaje mie si mpigaji kura kule Marekani.
Naam.
Nilimuunga mkono wakati aliibuka mshindi, mie nilifurahi, nilikuwa na furaha tele sana. Wakati alishindwa mwaka 2020 nilisikia huzuni, na kwa sasa tena Mwenyezi Mungu Maulana amemjalia na tena amechaguliwa kama rais, na yale maneno ameanza kule, mimi naunga mkono kwa 100% kwa sababu watu wakae kwao, watu wajenge nchi yao. Marekani ilijengwa na Wanamarekani, France ilijengwa na watu wa Ufaransa, ilijengwa na watu wa Ufaransa, Russia ilijengwa na Warusi. Hivyo hivyo sasa hata sisi wa Kenya wale ambao wanakimbia kwa nchi zingine sijui nini, tukae hapa tujenge nchi yetu. Na mimi naunga tena rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kupea jeki maneno ambayo yanafanywa na Trump.
Naam.
Sasa ni jukumu letu kama wananchi tujenge nchi yetu, tukue, tuwajibike kwa yale ambayo tunafanya katika nchi yetu, kwa sababu viongozi wetu pia zile pesa ambazo wanatengewa na serikali kuu, serikali ya Rais William Samoei Ruto, watumie pesa hizo kwa njia ambayo inafaa. Vijana waweke miradi, kuandika watu kazi haitasaidia watu. Weka miradi, kupitia hiyo miradi kutengeneza barabara, vijana wataweza kuweka mabiashara zao pale, kupeleka stima, watafanya biashara zao 24 kwa masaa 24, kwa sababu unapata stima ziko katika sehemu zingine, watu wanaumia, ilali pesa wanapatiwa kilo chao, viongozi wanachukua hizo pesa kujiendeleza kiuchumi hao wenyewe kwa wenyewe, wananchi wakiumia. So mie naomba yale maneno Frank amepitisha, watu wakuje hapa nchini, watu warudi manchi zao, viongozi wawajibike, viongozi wawajibike kuhakikisha kwamba wametoa watu kwa chochele umaskini ambao umekithiri katika maeneo mengi sana bara Afrika.
Naam. Kuna ugonjwa ambao umekuwa ukienea katika maeneo mengi sana ya Afrika, mambo na ushoga ambao kibibilia pia umekataliwa, mwanamke kuoa mwanamke, mwanaume kuoa mwanamume, jinsia moja. Na Trump ameweza kusema kwamba yeye anatambua jinsia mbili ya kiume na kike ambao Mwenyezi Mungu aliumba. Lakini sasa hivi ndio tunaona viongozi wetu hapa nchini Kenya wanazungumza wakisema kwamba wanampongeza Donald Trump. Kwa nini wasizungumzie yale mambo wakati anatoa? Kwa nini wanategea viongozi wengine wako kule ng'ambo wakuje ndio waone shida iliyopo?
Kwanza hawa viongozi wetu si watu wa kutegemea. Si watu wa kutegemea kabisa. So wale ambao wako kule bungeni Ni watu ambao si watu wa kutegemea. Juzi 10,000 na bilioni 16 iliingia hapa, walipokea, mbona hawakukataa? Kwa sababu hawa viongozi ni wanafiki, wanafiki kabisa, na sisi kama wananchi hatuna hao. Na ndio maana naambia watu wa wanabunge la wananchi, tujitokeze tuwanie viti mbalimbali, viti vya wodi, viti vya bunge, viti vya seneti. Sisi tunaendeleza mambo ya legislation, mambo ya sheria, mambo ya kubuni sheria ambazo zinaweza saidia wananchi. Kwa hivyo hatuna imani na viongozi, hata kama wanaunga maneno ya Trump au viongozi ambao wako bunge, hatuna imani na hao. Na sisi kama wanabunge, ile pesa iliingia, mbona hawakuuliza hiyo pesa ni ya nini na imeingia hapa kufanya kazi gani? Sasa sisi kama wanabunge, sisi tunapongeza maneno na tunapuuza. Sisi tunakataa maneno ya ushoga katika nchi yetu, kwa sababu Afrika katika maadili na tabia zetu za Waafrika, maneno ya ushoga sisi tunaikemea na hiko katika mila na desturi zetu. Kwa hivyo wananchi wajitokeze na kuhakikisha kwamba tumeenda viti kubadilisha wale ambao wako katika maeneo ya bunge ya counties, gatuzi, na wale ambao wako kule sheria na seneti pia vile vile. Ndio tubuni sheria ambazo zitasaidia wananchi wa kawaida. Mambo ya ushoga haifai hata iongelewe hapa nchini na kote barani Afrika. Hayo maneno sisi tunakemea na waache kuwa wanafiki. Ati Trump akisema ndio sasa wanaona iko sawa, na sisi tulikuwa tunaona kitambo, Hawakuwa wanazungumza, hao ni wanafiki, na sisi hatuwaungi mkono kabisa.
Lakini hawakuzungumza.
Sisi kama bunge la wananchi tuko imara na tuko na viongozi ambao watasimama kidete kutafuta viti vya MCA, vya wodi, wale watasimamia bunge, ndio tukuje na sheria. Na mimi naambia vijana wa Jamhuri ya Kenya, musiwe mnatumiwa na wanasiasa kupiga wenzenu. Na mimi nakashifu yale maneno niliona katika eneo bunge la Kasipul kule Homa Bay, katika gatuzi la Homa Bay, ya kwamba mbunge wa hapo kuna mashabiki wake wanapiga mbunge wa Ng'ondo Were, wanapiga wale wa huko. Hayo maneno hayafai vijana. Mimi nawasihi msimame kidete, mchague vijana wenzenu ndio wawe katika viti vya uongozi. Viongozi waache kuwatumia kila uchao, kila uchao. Hao wakitajirika, mbona wasipeleke watoto wao wapigane? Kwa hivyo sisi wananchi tusimame kidete na tusidanganywe. Tusidanganywe, tusimame kidete kutetea nchi yetu na tuende viti mwaka 2027, tuende viti hivyo. Tusimame kidete, tuache kutumiwa. Ndio.
Na mwenyewe mmekuwa upande mwingine wa kupigia debe serikali kwa muda mrefu pale, na tu si mara ya kwanza, mara ya pili au mara ya tatu kumradhi, tumewasikia viongozi wengi wanatoka nchini, wanachukua ndege, wanasafiri. Tunasikia wako maeneo mengine kule ng'ambo, wanahifadhi fedha, pesa kule katika kaunti zingine kule. Lakini ukiangazia viongozi wengine, ukienda katika eneo bunge zao kule, mambo si mazuri, mambo si sawa sawa. Lakini tuna president wetu, kwa nini asishughulikie mambo kama hayo? Maanake kama hatuwezi tukaanzia hapa chini kwa viongozi wetu, sioni kama ufisadi utaweza kuisha.
Matumizi mabaya, matumizi mabaya, matumizi mabaya ya rasilimali ya wananchi tunaikemea kabisa. Na ndio manake tumeanza kuambia wabunge, hasa wale wa wodi hapa Nairobi kwa mfano, Gavana Sakaja anawapatia shilingi milioni 20 kila uchao, hiyo pesa haionekani. Saa hii Nairobi kai Nairobi, sewage zinapasuka, ziwe zinapasuka, barabara kujua maji safi, maji taka, maji nchi wana Nairobi wanakaa katika maisha chochele. Kwa hivyo sisi tunasema zile pesa ambazo zimetengewa county na county imetengea wodi, wananchi waone zinafanya kazi gani, kwa sababu pesa kama hizi viongozi wanatumia kujenga manyumba zao, manyumba za kifahari katika mji mbalimbali, zingine wanapeleka ng'ambo. Na mimi nimefurahi Trump amewambia hizo pesa sasa zitakuja. Sasa wanachukua hizo pesa, unapata kiongozi ni kiongozi kule Homa Bay, anachukua pesa anapeleka Mombasa, anajenga flat yake, hoteli yake Mombasa. Kiongozi Mombasa anajenga hoteli yake Kisumu. Hivyo hivyo ndio sasa wanafanya. Kwa hivyo wananchi na bunge la wananchi, mimi kama kiongozi wa taifa la bunge la wananchi, tutaeneza mambo ya social audit. Tutaeneza mambo zile pesa zimetumika namna gani. Hivi karibuni tutaenda kule Garissa kuambia vijana waangalie, je, pesa ile walitengewa ilifanya kazi gani? Tutaenda kule Homa Bay, tutaenda katika majimbo tofauti tofauti kuuliza zile pesa ambazo zimetolewa, je, zinafanya kazi gani? Na barabara hii tenda, je, mlipatia vijana, mlipatia yule mtu ambaye hiyo kandarasi, ulipatiwa yule ambaye alipita, ama ulipatia rafiki yako ambaye wewe uko na share kwa kampuni yake? Kwa hivyo wananchi wajitokeze, na mimi nawasihi vijana, hata kabla tujakuja huko, mjitokeze, muangalie hao viongozi.
Zile tenda wanapatia, hizo kandarasi wanapatia, wanapatia marafiki ama wanapatia watu wa aina gani? Je, wanapatia wale ambao wanafaa wafanye hizo kazi ama wale ambao marafiki? Hapo ndio pesa inapotea. Alafu tena mkutano mingi, wanakuwa na mkutano mingi, wanakuwa na safari mingi. Unaona kiongozi mara wanaenda benchmarking wapi, mara wanaenda benchmarking wapi. Hapo wanaharibu pesa wananchi. Ukiwa unatoka kule kwa mfano Kisumu ama wapi ama Kakamega, mbona hii mkutano isifanyike tu kule kwa hoteli fulani kule?
Tukiwa pale, wewe umekuwa mtu ambao unasupport rais hapa nchini Kenya ambaye ni President William Samoei Ruto. Na tukiangazia kati ya ile ratiba ya president wote ama rais wote amekuwa hapa nchini, Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kusafiri kwa muda mrefu sana. Kwa safari zake zimekuwa mingi sana. Na ukiangazia wewe kama mwananchi, wachana na mambo na mrengo upo mrengo upi, wewe wafikiri kwamba rais anawajibika katika kitengo ambacho Wakenya walimchagua kuweza kutimiza matakwa yao?
Naam, kwa upande mwingine mie nimekuwa nikiunga mkono Rais William Samoei Ruto kwa sababu nimemdhamini. Ni kiongozi shupavu, ni kiongozi ambaye ako na nguvu sana za kisiasa. Na hiyo ni haki yangu kikatiba. Ingawaje mambo ya matumizi ya rasilimali za kitaifa kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, hayo hata mimi ningependa yapunguzwe. Kwa sababu siku hizi tuko kwa ulimwengu wa kidijitali. Unaweza angalia, je, Malaysia inakaa namna gani? Kuna kipindi kingine katika nini ya NTV, wanaonyeshanga twende. You can learn much. Unaweza jifundisha kwa kuona tu kwa video hao watu wanafanya nini. Tukae chini, tufanye hao. Tutafute wataalamu. Kenya iko na wataalamu. Kenya kuna wataalamu, unaangalia picha Asia inakaa namna gani. Mnaita wataalamu wako katika vyuo vikuu hapa, architectural design na vitu kama hiyo. Je, mnaweza kututengenezea mbuga zetu ziwe kama hizi? Na watu watengenezea kwa sababu ni vitu wanasoma, na hivyo ndio mtaeneza vijana pia wapate kujikimu kimaisha. Kwa hivyo mimi nasema safari za kwenda sijui kuangalia mambo ya maendeleo, sijui kuangalia mambo ya maendeleo, tafadhali, kuanzia rais mpaka wale ambao wanasimamia wodi, jamani tupunguze, ndiposa hizo pesa ziende wananchi. Siku hizi tuko katika nia dijitali, tuko katika ulimwengu wa dijitali. Unaweza angalia Marekani wanafanya nini, kama ni mambo ya usafi Marekani wanafanya nini? Si lazima ubebe madiwani, gavana abebe, wabunge wabebe, muende mweke huko milioni 300, milioni 400, ilali vijana hawana kazi, vijana hawana ajira. Je, mimi naomba kwa heshima na tadhima, hata ingawaje mie naunga mkono Rais Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa sasa William Samoei Ruto, wapunguze mambo ya safari, magavana wapunguze mambo ya safari, mawaziri wapunguze mambo ya safari, ndiposa hizo pesa ziende zifanye mambo ya maendeleo. Pia vile vile msafara, unapata viongozi wamenunua magari ya kifahari ambayo mafuta inawekwa na pesa ya wananchi. Wapunguze, walete hizo Passat zile zilikuwa katika serikali iliyopita, walete ndio expenditure ya serikali isikue juu, pesa iende kwa maendeleo. Pesa ikiende kwa maendeleo, pesa itakuwa hapa chini. Pending bills, kuna pending bills mingi, watapata nafasi ya kulipa wale wa biashara ambao walikuwa wanafanya kandarasi na serikali, na pesa itakuwa hapa chini. Pia wainue watu wa biashara ndogo ndogo, kwa sababu kupitia hiyo ndio vijana sasa wataanza biashara, kwa sababu gharama ya kuanza biashara katika taifa letu ya Jamhuri ya Kenya, jameni, ni ghali mno. Ni ghali mno, na imefanya kuanzisha biashara ni ngumu, na pia kutafuta kazi. Sisi wote hatuwezi andikwa. Lazima ufungue biashara yako, wale watapata kazi, wakipata kazi kule wanaleta huku. Jameni, tuangalie hayo maneno, na pia kukata wale ambao wanafanya kazi, angalau wawaachie wabaki na mshahara ambao wanaweza enda hata mahali wanunue vitu yao na hata hao wajiendeleze kimaisha.
Naam, shukran sana Rais wa Bunge Kuu la hapa nchini Kenya. Na naam, ni usemi wake rais wa hapa nchini kuu, Bunge Kuu la hapa nchini Kenya, wakimkosoa rais kwa mambo na utumizi wa fedha za hapa nchini Kenya. Lakini mimi nitakuambia vipi, asiyekujua hakudhamini, na kama atakudhamini basi yupo katika shida, na wewe utafakari.
Asanteni.